Kuna kauli moja umeiongea hatari hiyo.
Unataka kuniona? Ipi tena?
Hiyo ya Jangwani ile.
Ipi?
Ile ya kombe kupita.
Unalipitisha Jangwani pale kombe lipi? La CRDB?
CRDB.
Ukalipitisha Jangwani?
Mbona wao wanapita Msimbazi?
Mwendo kasi wanajua pale pale haijapigwa lami pale Msimbazi, limepigwa zege na kampuni moja wanajiita nani hawa, walijenga ile barabara, wale ndio waliopiga zege pale.
Zege. Ndio.
Pale Msimbazi limepigwa zege.
Pale pale.
Na leo tuwaambie tumefunga pale.
Mmepafunga.
Tumeweka skrini kubwa, watu wanamwangalia Mwamba Lusaka anavyopapatuka juu kule.
Aya.
Azam leo wameingia kwenye mfumo wa 3 5G.
3 5G.
5G.
Yaani mnara umesimama.
Leo niwaambie tu Azam, leo ndio watajua kwamba yule anaitwa Elimu Mpanzu Kibisa wala. Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Na watajuta. Uzuri sasa wa sisi matajiri wenye hela.
Na wao wanazo la.
Hela ziko wapi? Unapigwa faini kila siku sababu ya utovu wa nidhamu. Ukishindwa kujiongoza wewe, familia yako huwezi kuiongoza.
Tuendelee.
Wewe baba lizimu unaenda kupigwa faini tu kila siku, si ujinga huo? Nataka nikwambie kitu. Huu uwanja huu ulikuja kucheza nusu fainali. Fungulia mbwa bure. Wadau, mmekata tiketi watu wangu? Hebu niambieni vichinjio viko wapi? We mwamba. Watu wamekata tiketi humu hamna bure. Sisi hakuna free boti.
Ndio.
Umenielewa? Juzi wameitwa huko. Oh, njoni, njoni huku kwenye vyura mnapelekwa uwanjani bure. We dume zima kweli, mimi na miaka 52 kweli nikalipiwe? Aibu hii. Aibu. Baba zima unamwaga kabisa mkeo eti.
Na walisema watakuja kusapoti huko.
Wanamsupport waje, hawatoshi.
Wanamsupport Azam.
Waje, mpo mpo.
Wapo wana kadi wanazo.
Ndio maana amevaa jezi imepauka kaa kipande cha nguru. Hana hela kununua jezi mpya. We muone alivyopauka mtu mwenyewe mwembamba kama ubao wa mwanandani. Hebu tuache tuendelee na mambo mengine hapa. Baba mnyama amekuja kufanya jambo lake.
Uko serious.
Leo Azam niwaambie tu, iwe jua, iwe mvua, kwa vyovyote wanavyotaka. Leo tunawaweka.
Wanavyotaka mna.
Vyovyote wanavyotaka wao.
Sherehe zinazoendelea kule Dazi wakati kwa namna moja nyingine za ubingwa wa kitaifa.
Kuna sherehe gani? Sherehe ni mbili. Sherehe ni mbili tu duniani. Sherehe ni mbili tu duniani. Kuzaliwa na kufa basi.
Na utaratibu wao kusimama pale pale Msimbazi.
Wapi? Msimbazi wanataka kupitisha pale, hatuuzi perfume. Ukipita mtaa Msimbazi ule wanauza simu, redio, jezi za mnyama, perfume wanauza mchikichini kule.
Simu kichini.
Umenielewa? Na kule kwao kwenye vyura ndio wanakouza perfume. Pale huwezi kupitisha perfume.
Kijana wenu lakini.
Yuko wapi?
Kijana wenu.
Amepotea njia yule.
Na anasema kule ana furaha kweli kweli.
Ana furaha ipi? Furaha alionayo iko wapi?
Furaha ya kunyanyua kombe.
Iko wapi?
Simuona sasa hivi kidogo UDJ kombe furaha.
Anafanya nini? Yule kazi yake UDJ, akimaliza mpira atakuwa DJ. Umenielewa? Wengine wakimaliza mpira wanafanya shughuli zao kubwa. Yeye akimaliza mpira atakuwa DJ muuza perfume. Umenielewa?
Ndio.
Simba pale hatuna sisi mchezaji anauza perfume.
Kwa hiyo leo mna mazungumzo na Azam.
Hatuna mazungumzo, tumekuja kumweka. Yaani leo raha ya ukwaju ni kulamba tu. Raha ya ukwaju.
Kama vipi? Kama vipi?
Haya.
Ai.
Alafu kama leo Azam leo mimi nasema yule kama chapati ya kusukuma unaigeuza au unafanya hivi tu.
Namgeuza. Pap pap pap.
Unaikunja katikati. Umenielewa?
Ndio.
Niwaambie tu mtakuja kunishukuru baadaye.
Tukutane full time.
Ngoja nimalize. Azam leo tunapiga goli mbili.
Mbili tu.
Akileta ujeuri tu tunapiga miguu ya bajaji, biashara imeisha sisi hao mapema tu.
Ndio. Wepesi.
Leo hatujui sijui cha nani, hakuna cha msalie mtume. Tena wafanye hivyo, wamuongeze na yule nani yule. Yule goalkeeper wa nani yule wa nyuma mwiko. Waweke magolikipa wawili pale.
Yaani Azam wao waweke magolikipa wawili.
Yule Anset Oula leo anakuchukua kutoka Pemba, anakupeleka Unguja, anarudisha na wewe, anakupitisha Nungwi, anarudi na wewe, afu anakuingiza chumbani, anakuweka.
Kuna Faisal lakini ndani.
Fei bana we, bana wewe.
Kuna Nado. Kuna Jefte.
We nani?
Jefte Kitambala.
Anamfunga nani?
Mutu ya Kongo.
Sasa ndio nadhani mwambie yule sila anatoka Lubumbashi. Sawa? Mimi natoka Mjikati. Nimwambie leo batarokota munyavu moya moya. Niwaambie tu wana Simba, piga maboko mingi. Piga maboko bana Simba, maboko mingi. Doze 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 doze. Yeah, tukutane pale. Mmetafuta machinjio wenyewe. Wametafuta machinjio, leo hatuchinjii huku.
Leo tunachinjia.
Bwana wa Kitalima, shukrani sana.
Jamani, wana Simba, endeleeni kunywa mtoli, nyama mtazikuta chini.